Mikopo kutoka kwa benki ama kwa mashirika ya mikopo na uwekezaji husaidia wafanyibiashara kuanzisha, kukuza na kusimamisha biashara zao. Kwa wafanyibiashara wote ambao kwa wakati mwingine hutegemea mikopo, inaaminika wanapotumia mikopo hiyo kwa njia ifaayo katika biashara zao hupata faida kubwa. Kulingana na Onesmus Kimilu kutoka eneo la Kilala, kaunti ya Makueni, ambaye alijiunga na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco miaka 4 iliyopita, amekuza biashara zake mbili ya hoteli na uuzaji wa nafaka kupitia mikopo kutoka kwa shirika hilo.
Kwa majina naitwa Onesmus Musyoki Kimilu kutoka Makueni County. Mimi ni mshirika wa MBC Kilala na ni member wa SACCO ya MBC. Haikimbizani na watu sana, ukitimiza ile mambo wanahitaji. Actually tangu nianze hii kitu ni kama niko na almost 4 years. Na wakati ni boost my business, actually niliona faida kidogo, nikaendelea na kuchukua loan, nikaendelea na kuongezea kujiboost. Sasa hii nimefungua kazi nyingine ya pili inaitwa cereal. Kwa hivyo ninauza mahindi, maharagwe na mbengu. Kwa hivyo hiyo ni kuonesha MBC empowerment ina faida mingi sana.
Anasema kuwa mfanyibiashara anapochukua mkopo kukuza biashara yake ni lazima ahakikishe anatumia mkopo huo kwa njia ifaayo ili asije akapata hasara katika biashara yake.
In fact, for example, ukichukua kama 20,000 unaanza kununua kuku na unaendelea. Kuku si pesa mingi sana. Ukiwa na 800, 700 unapata kuku, unauza 900, hiyo ni faida.
Onesmus akisifia shirika la ABC Empowerment Sacco alisema amekuwa akifaidika kutoka kwa shirika hilo, kwani kila mwanachama anahitajika tu kufuata kanuni za shirika na kujiwekea akiba ya kumsaidia katika maisha ya baadaye.
Wajiunge ndio waanze kupata biashara, wajibusi, wanunue kuku ama waanze kuuza mayai, vitu kama hiyo. Unataka ulipe bila kukimbizana, haina maneno. Acha ni kuchukua loan na kulipa ile wakati ipao, haina shida mingi sana. Na ukichukua hiyo loan na kuambia ukweli, utapata faida mzuri.
Mtazamaji, chukua hatua ya kujiunga na shirika la ABC Empowerment Sacco kwa kutembelea kanisa lolote la Africa Brotherhood karibu na maeneo yako na utaelekezwa jinsi ya kujiunga na shirika hili.
Tangu nijiunge na hii SACCO ya MBC, nimekuwa kuona faida mzuri. Waanze kuchukua loan kidogo kidogo, hiyo itawafaa sana. Hata kama ni school fees, unapata faida unatoa kidogo, unaenda unalipa.
Caro Christopher, makala ya Undugu na Biashara.